Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni kwenye ibada yetu ya siku ya leo, ambapo tunaendelea na maombi yetu ambayo tumeanza tangia Jumapili iliyopita, Jumatatu, Jumamosi, sijui, Jumapili iliyopita mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ameendelea kutuonekania na ameendelea kujibu maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maombi hakuna kitu ambacho kinashindikana. Yesu asifiwe sana. Katika maombi hakuna kitu ambacho kinashindikana. Unaweza ukakutana na mambo magumu sana kwenye maisha yako au kwenye masomo yako, magumu sana ambayo yakakufanya ukate tamaa, yakakufanya uone hii dunia ni chungu sana, yakakufanya uone mambo hayawezekani. Lakini nataka nikwambie, ukidumu katika maombi hakuna jambo ambalo kwako litashindikana. Hata kwa yale ambao kwa wengine wanaona ni magumu, kwako yatakuwa ni mepesi. Pale ambapo wengine wanasema hapa hatuwezi kuvuka, wewe utaona kuvuka. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwekeza kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila usipowekeza kuomba, jambo la kwanza utakata tamaa, kwa sababu utafika mahali ni pagumu, hakuna wa kukushauri, kwa sababu kila unayemfuata kushauri yeye mwenyewe anahitaji kushauriwa. Kwa hiyo, lakini unapokaa kwenye maombi, ile neema ya Mungu inakufunika na inakusaidia. Basi siku ya leo tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa ajenda moja tu ambayo tutaenda kushughulika nayo siku ya leo, ambayo ina kichwa cha somo kinachosema kuombea malango, kuombea malango, kuombea malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewa kabisa kwamba kwenye maisha ya mwanadamu kuna lango la kuingia na la kutoka. Tulipoanza mwaka wa kwanza, maana yake tulitoka kwenye lango la form ngapi? La form 6, si ndio? Tumeingia mwaka wa kwanza, maana yake tumeingia kwenye lango lingine. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakiona kina malango, kila kitu ambacho tunakifanya kina malango, kina mwanzo. Nini maana malango? Ni mwanzo. Yesu asifiwe. Na lazima upite hapo kwenye hao malango, hauwezi ukakwepa kupita kwenye malango. Na kwenye malango ndipo kuna usumbufu, kwenye malango ndipo kuna vita. Utaenda kusoma maandiko ya Bwana hapa na utaenda kuona umuhimu wa kuombea malango yako, malango ya elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Malango yako ya elimu ndio yana uwezo wa kuruhusu ufaulu au usifaulu. Malango yako ya uchumi ndio yanaruhusu ufanikiwe au usifanikiwe. Malango yako ya chochote kile, aidha ni ndoa, hayo malango ndio yatakuruhusu uolewe au usiolewe. Malango ya familia yatakuruhusu ukubalike au usikubalike. Malango mengine yote, malango ya uchumi, malango ya huduma, malango ya kila kitu, haya malango ndiyo yanaamrisha kitu kutokea. Lakini malango haya yakiwa yamefungwa, hakuna kitu kinaweza kutokea. Kwa hiyo lazima tukamwombe Mungu hapa kwa habari ya malango yetu. Biblia inasema malango yenu na yawe wazi daima. Kwa hiyo kuna watu ambao malango yao yamefungwa. Unakuta malango yako ya elimu yamefungwa, unateseka, unateseka hapa mpaka unachanganyikiwa. Yesu asifiwe sana. Unatamani kumaliza lakini bado. Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 23, 24 hadi 24. Neno la Mungu linasema, hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue, lakini hila yao ilijulikana na Sauli, wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue, lakini hila yao ikajulikana na Sauli, wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona mtu mmoja ambaye anaitwa Sauli, ambaye hapo mwanzo alikuwa akilitesa kanisa, lakini baada ya Sauli kukutana na Yesu akaanza kufanya kazi ya Mungu, akaanza kuendea hatima yake, lakini Wayahudi wakamchukia, Wakatamani kumuua kila wakati, wanataka kumuua. Wapi ambapo wanapotaka kumuulia? Wakamvizia malangoni. Kwa hiyo adui akitaka kuua elimu yako anaua kwenye malango, aui huku nje, anaulia kwenye malango. Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Lango ni lipi? Lango ndo mitihani yako. Yesu asifiwe sana, Yesu asifiwe sana. Shetani hana shida na wewe ukiwa form 3, ana shida na wewe ukiwa form 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani hana shida na wewe kwenye quiz, ana shida na wewe kwenye elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Sauli alikuwa anaifanya kazi ya Mungu, lakini hao walifanya shauri la kumuua. Wayahudi walikuwa wanatafuta namna ya kumuua, lakini unapokuwa ni mtu mwombaji, unapokuwa ni mtu ambaye unatafuta uso wa Bwana kila wakati, uwe na uhakika kabisa, wanapopanga shauri la kuharibu maisha yako utajua kabla yao. Wanapopanga shauri ya kuharibu elimu yako utajua mapema. Kwa hiyo Sauli aligundua, lakini walikuwa wanamvizia wapi wamulie? Kwenye malango. Kwa hiyo anasema walikuwa wanamvizia kwenye malango usiku na mchana ili wapate kumuua. Kwa hiyo kwenye malango ndipo mtu anapoviziwa, maanake wanajua kabisa utakwepa kote, lakini utapita kwenye haya malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapofika kwenye haya malango tutakulia hapa hapa. Unapofika kwenye haya malango utaishia hapa hapa. Ni kweli umesoma huko, ni kweli umehangaika level advance, umehangaika, lakini unakuta malango yako ya kufanikiwa yapo kwa chuoni. Kwa hiyo wanakusubiria hapo usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko pengine unaweza kuwa umepita salama, unaweza kuwa umepita bila shida yoyote, usijue malango yako yako hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine malango yao ya kufanikiwa yalikuwa ni advance, shetani akawapiga wakaacha shule, wakapigwa wengine wakafa, wengine wakafeli vibaya kwa kusahau. Kwa nini? Kwa sababu malango yao yalikuwa pale. Lakini wengine malango yao ya kufanikiwa yalikuwepo la saba, ukawaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakapigwa vita kwenye malango ya darasa la saba, wakabaki wao, ukavuka, ukajua kwamba malango yako ndo hayo, kumbe malango yako yapo chuoni. Kwa hiyo lazima uombe ili malango yako yawe na ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo Sauli wangeweza kumuua sehemu yoyote, lakini kwa nini walikuwa wanamsubiria malango? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye malango kuna maana sana, kwenye malango kuna maana sana. Unaweza ukang'ang'ana sana, lakini malango ya kufanikiwa kwako adui unakuta amekaa pale. Wewe usipokuwa mwombaji huwezi ukachomoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi hamna kitu kinaniumiza kama ung'ang'ane kusoma hivi, unang'ang'ana usome hivi alafu haufanikiwi, yaani unalandalanda tena mtaani. Hamna kitu kinauma kama hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yaani kinaumiza sana. Kwa upande wangu mimi sina ndoto za kuajiriwa. Yesu asifiwe sana. Yaani sina hizo ndoto, ila nina ndoto za kutengeneza ajira. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ila ikitokea ashukuriwe Mungu. Lakini inaumiza sana mtu amesoma miaka yote 17, sijui miaka mingapi, umekaa tu kwenye kiti, alafu malango yako kufanikiwa shetani anakusubiria pale akuue. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona kwenye maombi ya jana, ni jana juzi, jana. Yesu asifiwe sana. Roho za mauti zinawasubiria watu wapi? Malangoni. Kulikuwa na kijana mmoja alikuwa amemaliza finalist, tulivyokuwa tunaenda outreach kama hivi. Yesu asifiwe. Alikuwa anaimba kwaya kuu, alikuwa ni mtu mcha Mungu, sawa. Alikuwa ni mtu anampenda Mungu, alikuwa anaishi na watu vizuri. Lakini cha kushangaza amemaliza tu hivi, amemaliza hivi. Sisi tumeenda outreach, yeye akaenda nyumbani, alienda sijui kufuatilia vyeti vyake, alafu ndo atufuate outreach. Ameenda amerudi tu akagongwa na gari hapo akafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta kwa nini roho za mauti zinawasubiria watu malangoni? Wanajua zunguka unavyoweza, cheza huko nje unavyoweza, lakini hapo utapita, tutakulia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanakuacha wewe, soma unavyoweza, lakini kwenye malango ya ajira hutatoboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutapita, tutakulia hapa. Kwa hiyo wanaachilia roho za malipizi, wanaachilia roho za vita kwenye malango. Kwa hiyo huyu Sauli walimwacha ahubiri anavyoweza, walimwacha atambe mjini, walimwacha atambe huku na huko, lakini walikuwa wanamsubiria kwenye malango usiku na nini na mchana.
Biblia inasema walikuwa wanamsubiri usiku na mchana kwenye hao malango ili waweze kumuua, lakini hila yao ikajulikana na Sauli, wakamvizia malangoni mchana na usiku wapate kumuua. Kwa hiyo malango ni kitu cha muhimu sana cha kuombea. Haujui malango yako yako sehemu gani, haujui malango yako ni yapi, lakini unapokaa kwenye maombi uwe na uhakika malango yako yanakuwa yamelindwa. Yesu asifiwe. Tukisoma tena Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 23 mstari wa 19 anasema akawasimamisha walinzi malangoni, akawasimamisha walinzi malangoni pa nyumba ya Bwana, asiingie aliye mchafu kwa vyovyote. Mambo ya Nyakati wa Pili 23 mstari wa 19, akawasimamisha walinzi malangoni pa nyumba ya Bwana, asiingie aliye mchafu kwa vyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona kabisa kwamba Mungu alisimamisha walinzi kwenye nyumba yake, yaani asiingie kitu kilicho kichafu kwa vyovyote vile. Maanake hao walinzi wanapaswa kupambana kwa vyovyote vile, hata afe mtu. Yaani unajua maana ya kwa vyovyote vile? Yaani kwa vyovyote vile unapaswa kufaulu. Yaani ufaulu kwa kuibia, ufaulu usijue umeingia na nondo, ufaulu kwa kuangalizia, ufaulu kwa kusoma, ufaulu kwa kufanyaje, ili mradi ufanyaje. Hiyo ndo maana ya vyovyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake akasema asiingie mtu yoyote kwa vyovyote. Maanake kwa nini anasema kisiingie kitu kilicho kichafu? Hata wewe mwenyewe mwili wako ni malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mwili wa mwanadamu kuna malango mengi. Macho pia ni malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuna mtu anaweza kaiba hiyo simu asipoona malango? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuende mbele za Mungu tukaombe Mungu kila sehemu ya mwili wetu ambayo ni malango kisiingie chochote ambacho ni kichafu kwa vyovyote vile, kwa gharama yoyote ile, kwenye malango ya uchumi wako, kwenye malango ya maisha yako, kwenye malango ya masomo yako, kivyovyote vile shetani asipate kuingia, uharibifu usije ukapata kuingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Malango ni mengi, mwili wako wote, macho ni malango, mdomo ni malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yako ni malango, kila kitu ni malango kwako, miguu yako ni malango. Kwa hiyo usipokuwa makini kuombea hivi vitu, lazima utapotea. Masikio yako ni malango. Nini unachokisikia? Kinachoingia kwenye masikio yako kinapitia kwenye nini? Kwenye malango ya masikio yako. Lazima uweke walinzi kwenye malango ya fahamu zako, kwenye malango ya fikra, kwenye malango ya ufahamu, kwenye malango ya hisia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili chochote kilicho kiovu kisije kikapita kwa vyovyote, yani kwa vyovyote kitu chochote kisije kikapita. Kwa hiyo malango ni ya muhimu sana kulinda. Akasimama akawasimamisha walinzi malangoni pa nyumba ya Bwana, asiingie aliye mchafu kwa vyovyote, yani kwa vyovyote vile kisije kikaingia chochote kichafu kwenye maisha yako, asije akaingia yoyote kwenye maisha yako akavuruga maisha yako kivyovyote vile, kwa gharama yoyote ile, asije akaingia yoyote kuvuruga elimu yako, kuvuruga mipango uliyo nayo, kuvuruga hatima yako, kivyovyote vile lazima uombee malango yako. Nani atakuletea walinzi usipoomba? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usipoomba Mungu anakuangalia tu hivi. Unajua kuna watu wengi wanasemaga Mungu anajua. Mungu anafanyaje? Ni kweli Mungu anajua, ila acha usiombe uone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Petro asingeomba angezama. Yesu asifiwe sana. Akalia, Yesu naomba niokoe, ninazama. Lakini ukiwa unazama usipomuita Yesu, unazama unakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani ni wangapi ambao walikuwa ni kwako vizuri kwenye kumcha Mungu, walipoingia kwenye mambo ya zinaa, si wamezama, wamekufa? Mbona Mungu asiwaokoe sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kivyovyote vile usikubali kitu chochote kiovu kikapita ndani yako, kwenye malango ya fahamu wako, kwenye ufahamu wako usiruhusu chochote kibaya kikaingia ndani yako. Kwenye masikio yako usiruhusu chochote kibaya ukakisikia kwenye maisha yako, alafu ukaendelea kukisikilia. Tunamalizia na mstari wa mwisho, Mambo ya Nyakati wa Pili, Waamuzi Waamuzi 5:8. Mstari wetu wa mwisho kwa siku ya leo ni Waamuzi 5 mstari wa 8, anasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Kwa hiyo wana wa Israeli walipochagua miungu mipya, kukawa na vita wapi? Malangoni. Maana yake ni kumbe, kabla hawajachagua miungu mingine kwenye malango yao kulikuwa na ulinzi wa Mungu, lakini walipochagua tu miungu mingine, vita ikainuka kwa nini? Kwenye malango. Kumbe Mungu ndiye anayelinda malango. Kama Mungu analinda malango, ukichagua miungu mingine, vita inainuka kwa nini? Kwenye malango. Ili nini? Ili usije ukavuka, usije ukatoka, usije ukavuka, usije ukaenda popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hiyo ndo kanuni ya rohoni. Huwezi ukavuka popote, utaishia kubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utaishia kutapatapa, utaishia kufa umaskini, utaishia historia ya familia yenu, utaishi sawasawa na ndugu zako walipoko. Lakini kama unatamani kuwa tofauti kwenye familia, unatamani kuwa tofauti kwenye nchi hii na kwenye ulimwengu mzima, lazima uhakikishe malango yako yana ulinzi wa Mungu. Lakini malango yako yasipokuwa na ulinzi wa Mungu na ukampa shetani nafasi, kutakuwa na vita malangoni na uwezi kuchomoka. Iko mistari mingi sana tungeweza kuonyesha, lakini vita ya malangoni ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza akajitunza kuanzia form 1, form 2, form 3, form 4, form 5, form 6. Amejitunza msichana au mvulana, lakini anakuja kuharibikia chuoni. Umeona hiyo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Malango yako yako chuoni, umeshakuwa mkubwa, unakaribia kuolewa, kwenye malango yako, vita kwenye malango, unakuja kuharibikia chuoni kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona wengi wanaharibikia wapi? Huko nyuma amejitunza, amekutana na vita, amekutana na watu wamesumbua maisha yake, amekutana na watu ambao walikuwa wanafuatilia maisha yake, lakini alishinda kote, anakuja kuharibikia chuoni. Kwani baada ya kuja huko akajisahau. Vita kwenye malango karibia, na vita ikishaka kwenye malango huwezi kujitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari kuomba? Yaani lengo langu sio kufundisha, lengo langu ni kuomba. Ila nimekupa tu hiyo mistari ili uweze kuelewa nini tunataka kufanya. Walipochagua miungu mingine, vita ikainuka malangoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ameweka walinzi katika nyumba ya Bwana, walinde malangoni, kisije kikaingia chochote kiovu kivyo vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani hiyo kivyo vyote uifanyie kazi, yaani kwenye maisha yako, kwenye masomo yako, kwenye familia yenu, kwenye kila kitu kinachokuhusu wewe. Wewe unajua unatamani kuombea malango gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kivyo vyote kisije kikapita kitu kiovu kwenye ufahamu wako. Ufahamu ni malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuna mtu anafanya kitu bila kufikiria? Yaani unaona kinafikiriwa, yaani kikifikiriwa unaamua kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fahamu wa mtu ni malango, hisia za mtu ni malango. Mtu mwingine anaweza akawa anaendeshwa na hisia. Yesu asifiwe sana, kwa sababu malango yake yapo wazi, hisia zinamwendesha hivi, haelewi nini anafanya. Yesu asifiwe sana. Mwingine ufahamu wake ni malango yake, macho ni malango, sawa, elimu yako ni malango. Kwa hiyo kila kitu ni malango. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba hayo malango yanalindwa kivyovyote. Omba Mungu akuletee walinzi. Biblia inasema nitaweka walinzi juu ya kuta zako ya Yerusalemu, hawatanyamaza usiku wala nini mchana, mpaka watakapoifanya Yerusalemu imara. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kuweka walinzi kwenye malango yako, kwenye malango ya huduma. Huduma ni kweli, tumeanzisha huduma. Yesu asifiwe sana. Tuna huduma pengine na miaka mingi, lakini pasipo ulinzi wa Mungu never happen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na huduma umeanza nao levels, umekuja nayo hivyo, unakuja hivyo, Inakuja kufia chuoni. Ai, sasa siwezi kukubali. Yesu asifiwe. Eti Filipina nikubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilianza nao advance wacha form 5. Yesu asifiwe sana. Walinikuta huko. Huko tulikuwa na uhuru, ila nimekuja huko nimeingia kwenye uongozi nikabanwa. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ila kwa nini leo mpaka leo na survive? Kwa sababu malango yangu yana ulinzi. Yesu asifiwe sana. Ila wapo wengi ambao walikuwa na huduma wamekuja kufia huko, wamekuja kupotelea huko. Mtu hataki tena maombi, maombi anaona ni adui. Yesu asifiwe sana. Unakuja huku unapotea kabisa, yani unapotea, unajiona hivi. Yesu asifiwe sana. Sio kwa kuna mtu anakuja anakuvuta, yani mazingira tu yenyewe yanakubadilisha, unapotea. Lakini kama ulikuwa unakesha kuombea malango yako, huwezi ukabadilishwa na kitu chochote, hata ubaki peke yako. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba kila mtu unatamani malango ya uchumi ya kufungukie, omba kwa Mungu aliye hai. Wengi hapa ni mwaka wa kwanza. Yesu asifiwe sana. Malango yako ya elimu yawe wazi, bado sasa hivi bado ni mapema. Yesu asifiwe sana. Kama ni kozi weki umeona chache sana, bado hujafanya hata mtihani hata mmoja wa elimu kwamba ukasema una semester. Yesu asifiwe sana. Sina semester hii, semester tatu akasema kitambo. Yesu asifiwe sana. Semester wewe huna semester hata moja. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo bado una uwanja wa kuombea malango ya nini? Elimu yako. Jamani, huku watu wanafanya wanaondoka. Yesu asifiwe sana. Yaani sisi kipindi tunaanza na sasa hivi, yaani mtu unaingia tu kwenye mfumo wako unakuta disco, mtu anabeba vitu vyake, hakuna kuaga huku. Bwana Yesu asifiwe sana, wala kuitwa paredi, jamani, tunamfukuza. Yesu asifiwe sana. Au unaitwa wewe, utashangaa tu, jamani, si kuna mtu fulani, mbona nilikuwa namuonaga sasa hivi simuoni? Ndio muone hivyo. Yesu asifiwe sana. Watu wanapukutika. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa ili uweze kusurvive ni maombi. Hapa ili usurvive ni nini? Maombi. Kwa kweli bila maombi hapo huwezi survive. Sure I tell you, nitakuja kuambia mwaka wa kwanza wanaokuja nyuma kudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaweza ukafika kwenye test, unaangalia test sijui nimepata moja. Unasema Mungu wangu hii nini? Unamuomba Mungu test tu, unashangaa umefaulu. Assignment umepita. Yesu asifiwe sana. Ndio watu wanapita kwa bahati bahati hivyo. Yesu asifiwe sana. Lakini usipodumu kwenye maombi, na baadaye mtakuja kuona kuna watu ambao mifumo yao inajifuta. Si unashangaa matokeo sile yamepanda pale kwenye SRP. Baadaye sijui mfumo linacheza, yanafutika yote, unakuwa na incomplete kote. Ukienda kule unaambiwa leta testi zako. Testi ulipata mbili ukachana zote, umeenda na maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine alikuwa amelipa ada, baada ya kulipa ada mfumo ukasheki, akaonekana hajalipa ada hata hii. Ni unatakiwa uondoke. Yesu asifiwe sana. Tukaja tukaomba hapa, mifumo ikakaa sawa. Yaani mimi kitu kinachonishangaza, tukiomba vitu vinarudi. Sasa maana yake mtu ameandikiwa disco, alafu tunaomba ile disco inafutika yenyewe. Hivi wewe utaacha kuomba hapo, utasurvive? Yesu asifiwe sana. Utakuja kuyaona hayo tunatania, utakuja kuyaona watu watakuja kushuhudia hapa, au wengine mtu watakuwa wanashirikisha kwenye mambo kama hayo. Kuna watu wanapitia shida hapa, lakini pasipo maombi mtu anabeba begi lake anaondoka, kumbe kitu kirahisi. Yesu asifiwe sana. Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, oh, wastahili heshima zote.
Ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Mungu wetu na Baba yetu, ni kweli kabisa, hakuna neno ambalo Mungu ni ukiweza kusema ndio, ambayo shetani anaweza kusema hapana. We Mungu ukisema tunafaulu, hakuna anayesema hautafaulu. We ukisema Mungu tunavuka, hakuna mtu ambaye anaweza kusema hatutavuka. We Mungu ukisema tunatoboa hapa, hakuna anayesema hatutatoboa. We Mungu ukisema tunapona, hakuna anayesema hatutapona. Korobo shaka Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunalika uwepo wako mahali hapa, tunatuma damu ya Yesu kwenye malango yetu Bwana, tunapeleka damu ya Yesu kwenye malango ya huduma, kwenye malango ya huduma yangu, kwenye maduma yangu Bwana, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu kwenye malango, kwenye malango ya elimu, kwenye malango ya ndoa, kwenye malango ya uchumi, kwenye malango ya huduma, kwenye malango ya praise, kwenye malango ya kanisa, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu kwenye milango ya fahamu, kwenye mlango wa hisia zangu, kwenye mlango wa mawazo yangu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu Kristo, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu. Kila kikwazo, kila roho ambayo Mungu imesimama kwenye malango inayofanya vita na huduma ulionipa na karama ulioweka ndani yangu, hiyo vita kwenye hayo malango, ninatuma damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu rapakorobosaka, napeleka damu ya Yesu kwenye hayo malango, kwenye hayo malango kulipoinuka vita, ninapeleka damu ya Yesu kwenye malango ya mwaka huu, ninapeleka damu ya Yesu kwenye malango ya mwaka wa pili, mwezi wa pili, ninapeleka damu ya Yesu kwenye malango ya mwaka wa pili, ninapeleka damu ya Yesu kwenye semista ya kwanza, kwenye malango ya semista ya kwanza, ninapeleka damu ya Yesu kwenye malango ya Lui ya kwanza ya katika semista ya kwanza, kwenye mwaka huu wangu wa pili, ninapeleka damu ya Yesu kwenye malango ya mwaka wa pili, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu kwenye assignment, kwenye quiz, kwenye assignment, kwenye matesti zote, ninapeleka damu ya Yesu kwenye malango ya familia, kwenye malango ya familia yetu, ninapeleka damu ya Yesu. Kila vita ambayo Mungu imeinuka kwenye malango ya familia, ninapeleka damu ya Yesu, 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 ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu. Karabashakatayamanda rapakoroboseke karabashandarabakora orabasakatayamanda orabashakatarabasaka orabashandarabakora manda orabashakatayamanda rabakora oroboshandarabakora orabashandarabakora manta endarabakoria basaka. Ninapeleka damu ya Yesu kwenye malango ya masomo yangu, kwenye malango ya ndoa, kwenye malango ya fahamu, kwenye malango ya midomo yangu, kwenye malango ya masikio, kwenye malango ya hisia, kwenye malango ya mawazo. Ninapeleka damu ya Yesu, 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 ninapeleka damu ya Yesu kwenye ufahamu, ninapeleka damu ya Yesu kwenye moyo wangu, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ninapeleka damu ya Yesu kwenye ufahamu wangu, kwenye mawazo yangu, kwenye miradi tuliyo nayo, kwenye malango ya uchumi, kwenye malango ya ununuzi wa pikipiki, kwenye mwanzo wa biashara, kwenye mawazo, kwenye huduma, kwenye biashara, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu kwenye msimu mpya, kwenye huu msimu mpya wa bila uongozi, kwenye huu msimu mpya wa maisha yangu kuishi free bila uongozi wowote, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu kwenye malango hayo, kwenye haya malango ya msimu mpya wa kuishi kujitegemea, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu. Kila vita kwenye malango, vita malangoni, ninatoesha sasa, ninalipua kwa damu ya Yesu, ninaondoa vita malangoni, ninaondoa vita malangoni, ninaondoa vita malangoni, kila vita ambayo imesimama kwenye malango ya familia yetu, iliyosimama kwenye lango la huduma hii Bwana, kila vita ambayo Mungu imesimama Bwana, karaba Bakora, hiyo vita ninaiondoa, hiyo vita ninaitoesha, hiyo vita iachie, hiyo vita iliyosimama kwenye malango, malango ya mawazo yangu, malango ya taifa letu, malango ya nchi yangu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu. Kila roho ambayo imekamata malango, ewe roho ya giza, ewe roho ya mauti, ewe roho ya giza, ewe roho ya kuzimu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Roho za mauti kwenye malango, kwenye malango, hauna mamlaka, hauna mamlaka. Achia haraka, achia haraka roho za mauti kwenye malango ya uchumi, kwenye malango ya biashara, kwenye malango ya huduma, kwa damu ya Yesu. Roho za mauti, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Mapepo, majini, roho za giza, toka, achia haraka, toka, achia haraka. Karabashaka, karabashandarabakora, koroboshandarabakora, karabashandarabakora, rapakorobosaka, rapakoriamantarabasaka, koroboshandarabakora. Kila roho za giza, kila roho za giza, kila roho za giza zilizokaa malangoni, zilizokaa malangoni, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia malango, achia malango, achia malango ya uchumi, achia malango ya uchumi wa huduma, achia malango ya elimu, achia malango ya tesi, achia malango ya mwaka wangu wa pili, achia, achia haraka, achia malango ya familia, achia roho za mauti uliokaa malangoni. Hiyo vita malangoni ninaikemea kwa damu ya Yesu. Ninapeleka walinzi kwenye malango ya huduma, kwenye malango ya fahamu wangu, kwenye malango ya macho yangu, ninapeleka walinzi, walinzi wa damu ya Yesu, walinzi wakasimame kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango. Ropo sakatarabasaka, ropo sandarabakora, ropo sakataya, rikorabasaka, rikorabasaya, rikorabasaka, ropo sandarabakora, rikorabashandarabakora, ropo sandarabakora. Kila roho iliyosimama kwenye malango ya uchumi, ninaamuru achia, ninaamuru achia kwa damu ya Yesu. Kila roho za giza zilizosimama kwenye malango ya familia yetu, ninakataa kwa damu ya Yesu, ninatoesha kwa damu ya Yesu, ninavunja kila roho yoyote ambayo imesimama kwenye malango, kwenye malango, kwenye malango. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia malango ya huduma yetu, achia malango, achia malango, ewe shetani, achia, ewe kuzimu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia hiyo vita, hiyo vita. Tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu kwenye malango, tunapeleka damu ya Yesu kwenye malango, kwenye malango. Wachawi, waganga, majini yaliyokaa kwenye malango kutuzuia, kwa jina la Yesu, pisha njia kwa damu ya Yesu. Tunatuma moto, roho za mauti zilizosimama kwenye malango, kwenye malango, achia hayo malango, achia malango ya uchumi, achia malango ya huduma, achia malango ya ndoa, achia malango, achia malango, achia hayo malango, achia malango ya uchumi, achia malango ya elimu, achia, achia haraka, achia haraka, achia haraka. Tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, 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 nguvu ya damu ya Yesu ipite sasa kwa damu ya Yesu. Kila roho yoyote ambayo imekaa kwenye malango kutuzuia tusisonge mbele, ninapinga hiyo roho, ninapinga hiyo roho, iachie haraka. Tunatuma damu ya Yesu kwenye malango, tunaachilia damu ya Yesu kwenye malango, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu malangoni, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye malango ya uchumi, kwenye miradi yetu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu Kwenye miradi yote tuliyo nayo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila roho ya mauti, kila roho ya uharibifu iliyokaa malangoni, kwa damu ya Yesu, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia haraka, achia kwa damu ya Yesu. Roho za giza, roho za mapepo, roho za majini, roho za giza, maagano ya giza, kwa damu ya Yesu, roho za kuzimu zilizosimama kwenye malango, kwa jina la Yesu, achia sasa, achia sasa, achia malango, achia malango, achia malango. Ninapeleka damu ya Yesu ifanye vita malangoni, napeleka damu ya Yesu ifanye vita malangoni, ifanye vita malangoni. Kila roho iliyosimama kwenye malango, kwenye malango, naachilia damu ya Yesu ifanye vita malangoni. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu malangoni, kwenye malango ya familia, kwenye malango ya elimu, kwenye malango ya mitihani, kwenye lango la UE, kwenye lango la testi, kwenye lango la coursework, kwenye lango la mwaka wa pili. Naachilia damu ya Yesu ifanye vita na kila adui, ifanye vita na kila adui, ifanye vita na kila adui, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Napiga kila roho, napinga kila roho, naharibu kila ufalme, naharibu kila mamlaka, ninaharibu kila nguvu, ninaharibu kila usultani, ninaharibu kila mapepo na majini na wachawi. Achia, achia, achia! Damu ya Yesu ifanye vita malangoni, damu ya Yesu ifanye vita malangoni. Kila adui aliyesimama malangoni atoeshwe sasa kwa damu ya Yesu. Yes. Karabashandarabakora koroboshandarabakore amanta rapakorobosaka karabashaka koroboshandarabakoria bosaka karabashandarabakoria bosaka karabashandarapakorobosaka koroboshandarabakoria manta eramanda rapakorobosaka karapashandarabakoria manta orapashandarabakoria bosaka karapashandarabakoria manda orapakorobosaka rapakoria manda rabakora karapashandarabakoria basaka karapashandarabakoria manda orabashaka rapakorobosaka karapashanda rapakora orapapakora manta eramanda rapakoria bosaka. Kwa damu ya Yesu tunapeleka damu ya Yesu malangoni, tunapeleka damu ya Yesu ikafanye vita na kila roho na kila silaha na kila maadui waliosimama malangoni. Tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu ikafanye vita malangoni. Tunapeleka damu ya Yesu ikafanye vita malangoni. Tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu ikafanye vita malangoni, ikafanye vita kwenye malango ya elimu, ikafanye vita kwenye malango ya huduma, ikafanye vita kwenye malango ya uchumi, ikafanye vita kwenye miradi tuliyo nayo. Tunapeleka damu ya Yesu kwenye fikra zetu na mawazo yetu, kwenye malango ya hisia, kwenye malango ya macho, kwenye malango ya masikio, kwenye malango ya ufahamu. Tunapeleka damu ya Yesu ifanye vita na maadui, ifanye vita na maadui, ifanye vita na adui. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu wa Nazareti ikafanye vita, ikafanye vita, ikafanye vita. Damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ifanye vita na maadui zetu, nguvu za giza, nguvu za mapepo, roho za shetani, roho za mauti, roho za uharibifu. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Karaba shanda rabakora, orobo shanda rabakora. Tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye malango yote, kwenye malango yote. Damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea, damu ya Yesu inatembea. Kila malango yaliyofungwa yanafunguliwa, kila malango yaliyofungwa yanafunguliwa kwa damu ya Yesu. Vita inaendelea, vita kwenye malango, vita kwenye malango, Vita malangoni, vita, vita, vita ya damu ya Yesu, vita malangoni, vita ya damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, yes. Koroboshaka karabashandarabakoria bosaka koroboshandarabakoria bosaka karapashandarapakoria bosaka koroposandarabakoria bosaka koroposandarabakoria bosaka karabashandarabakoria bosaka koroposandarabakoria bosaka rapakorobosaka. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, bado bado, peleka damu ya Yesu kwenye malango ya familia, kwenye malango ya hiyo familia yenu, peleka damu ya Yesu. Kila roho iliyosimama, kila uharibifu uliosimama kwenye familia, peleka damu ya Yesu ikafanye vita. Peleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu kwenye familia zetu. Kila roho iliyosimama, roho ya ulevi, roho ya ugonjwa, roho ya mateso, roho ya umaskini, oh, tunafanya vita kwa damu ya Yesu, tunafanya vita, tunatangaza vita kwa damu ya Yesu, tuna declare the war. I declare the war in the spirit, in the blood of Jesus. Oh, napeleka damu ya Yesu ikafanye vita kwenye malango ya uchumi wa familia, kwenye malango ya uchumi wa ndugu zangu. Damu ya Yesu ikafanye vita, damu ya Yesu ikafanye vita, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu malangoni, moto na waka malangoni, moto na waka malangoni. Adui hatakaa, hawezi kukaa, hautakaa, hautakaa adui, hautakaa adui. Moto na waka malangoni, moto na waka malangoni, moto na waka malangoni. Pisha wana wa Mungu wapite, pisha haraka, utakaa adui, hautakaa. Moto na kolezwa, moto na waka. Vita inaendelea, damu ya Yesu, vita inaendelea, damu ya Yesu, vita, damu ya Yesu, malangoni vita, malangoni vita, malangoni vita, malangoni vita, malangoni vita, ribo shanda rabakora, vita inaendelea, vita malangoni, vita malangoni, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu kwenye malango ya uchumi, kwenye malango ya elimu, kwenye malango ya ndoa, kwenye malango ya kila kitu. Tunapeleka damu ya Yesu kwenye miradi tuliyo nayo, kwenye biashara tuliyo nayo, kwenye mradi tulio nayo, kwenye kazi tuliyo nayo, kwenye mawazo yetu. Damu ya Yesu malangoni, damu ya Yesu malangoni, damu ya Yesu malangoni, damu ya Yesu malangoni, kwa damu ya Yesu. Sante Mungu uliye hai, pokea utukufu na heshima. Twakupa utukufu na heshima, wewe ni Mungu wastahili sifa, wewe ni Mungu wastahili sifa. Twakupa utukufu Yesu na heshima, wewe ni Mungu wastahili sifa, wewe ni Mungu wastahili sifa. Twakupa utukufu na heshima, wewe ni Mungu wastahili sifa, wewe ni Mungu wastahili sifa. You are the Alpha and the Omega. We worship to my Lord. Wastahili sifa, wewe ni Alpha, wewe ni Alpha na Omega. Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe.
Alfa, ni Alfa, Alfa Omega. Twakuabudu Bwana, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Mwambie Bwana twakuabudu, twakuabudu Bwana, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Oh, wewe ni Alfa, wewe ni Alfa Bwana. Inua sauti yako juu. Twakuabudu Yesu, kuabudu Bwana, wastahili sifa. Oh, ima wewe, wewe Alfa na Omega, Bwana we, twakuabudu Bwana, wastahili, stahili sifa. Alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho, Roho yote yote yanawezekana. Alipo Roho yanawe yote yote wezeka. Oh, alipo Roho yanawe yote wezeka, yote awezeka. Oh, alipo Roho yanawezeka. Oh, tukiomba wezeka, oh, tukiamini lipo yanawezekana. Amen. Naomba tusogee. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, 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 ni wewe Bwana, wewe tumaini letu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe tegemeo letu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, oh, ni wewe tumaini letu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, uko pamoja nasi, ni wewe Bwana, ni wewe utatuvusha, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe kimbilio letu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe,
Ni wewe Bwana.
Ima ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe kimbilio letu wote, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe kimbilio letu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Mponyaji wetu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Wewe utatuvusha, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, kwenye mitihani yetu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, kwenye huduma yetu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, hata kwa wazazi wetu, Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, kwenye huduma yetu, Bwana ni wewe, ni wewe Bwana, kwenye masomo yetu, oh, ni wewe, Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Tunakutazamia,
Bwana. Bwana. Ni wewe Bwana. Bwana. Ni wewe Bwana.
Tunakuangalia Bwana, Kimbilio letu Bwana, wewe msaada wetu,
Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana.
wewe kimbilio letu,
Wewe Bwana.
uko pamoja nasi.
Wewe Bwana.
Mungu, tunakutukuza, tunalibariki na kuliinua jina lako. Sante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tokea mwanzo mpaka saa hii. Baba, ninaombea watoto wako neema na kibali. Ninaomba uwe pamoja nao kwa damu ya Yesu, wazingire kwa ukuta wa moto Bwana, uwe pamoja nao. Roho za manuizo, malipizi tunazikataa kwa damu ya Yesu. Tunawafunika watoto wako, tunajitakasa kwa damu ya Yesu. Utukufu wako tembee nasi, utiisho wako uwe nasi, nguvu zako zitufunike kwa damu ya mwana kondoo. Tunaomba ulinzi wako Bwana, tunaomba neema yako iwe juu yetu. Rejesha kiu ya maombi ndani yetu, rejesha ile nguvu ya maombi ndani yetu. Kila roho ambayo itainuka juu yetu tunaikemea, ina mamlaka kwa jina la Yesu. Tunaomba ulinzi wako na nguvu zako na uwezo wako katika jina la Yesu. Tubariki Bwana, dumisha upendo katikati yetu kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya ukuu wako na uwezo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tangulia mbele yetu, maana ni mwaminifu na wa haki, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu awabariki na kuwalinda. Bwana Mungu aangazie nuru za uso wake na wafadhili. Bwana ainulie uso wake na kuwapa amani tangu sasa toka ukamilifu wa dahari.